Na kwingineko, viongozi kadhaa katika kaunti ya Narok wameamua kuomba ili kuitakasa barabara kuu ya Narok Bomet ili kuepusha ajali kwenye barabara hiyo. Viongozi hao wa kidini pia waliwahimiza watumiaji barabara hiyo kuwa waangalifu kwa sababu ina sehemu nyingi ambako ajali hutokea mara kwa mara, hasa wakati wa msimu huu wa Krismasi.
Kwa kawaida, kinachosikika kwenye barabara hii yenye shughuli nyingi ni sauti za magari yakipita huku mengine yakipiga honi. Hata hivyo, siku hii sauti hazikuwa za kawaida. Mahali hapa ni umbali wa mita chache kutoka sehemu za Mulot na Kiptugul. Viongozi wa kidini walikusanyika hapa kufuatia ongezeko la ajali za barabarani ambazo zimewalemaza wengi na hata wengine kupoteza maisha. Hapa nyimbo za kuabudu zilisikika. Viongozi hao walikuwa hapa kwa shughuli ya kuitakasa barabara hii kutokana na ajali nyingi za barabarani ambazo wanasema huenda zinasababishwa na mkosi.
Vijana wetu, watu wetu ambaye kila mara ajali inafanyika hapa, na tumeungana pamoja tukiwa wachungaji dhehebu mbalimbali, na tumeleta hii maombi kwa ajili ya watu wetu, na tunakushukuru Mungu kwa sababu tumeungana pamoja na Narok County, Narok wetu wa Narok County pamoja na viongozi.
Kumekuwa na ajali mingi hapa Kuto, tumekuwa tukishuhudia, tumefanya mazishi mingi ya watu ambao wanakufa hapa kwa barabara. Sasa tukaonelea tukuje tufanye maombi hapa tuweze kukemea hii maneno ambayo imekuwa ikifanyika hapa.
Pia waliwahimiza watumiaji wa barabara hii kuzingatia sheria za usalama barabarani na kutoendesha magari kwa kasi ili kuepusha ajali za barabarani.
Wakati huu na msimu huu wa Krismasi unapokuja na sherehe zote kawaida, tunaomba madereva wote wapate kuwa makini na kulinda maisha ya watu kuliko kutafuta pesa.
Na nataka niwahimize vijana wasiendeshe magari ama mapikipiki wakati amekunywa pombe. Hiyo ni kitu moja ambaye inachangia ajali.
Polisi wa trafiki walihimizwa kuhakikisha madereva wanaoendesha magari kiholela na wengine wakiwa walevi wamechukuliwa hatua.
The traffic police officers pia hawafai kuchukua hongo wakati huu. Hii ni wakati wa kukua makini, waanze kukua makini pia, waone wale watu wanaendesha magari hapa. Kuna masherehe mingi kwa hii Disemba na watu wengi wanaendesha gari kama wamelewa.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.